Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz tayari ameshafika Tarime na amepokelewa na viongozi wa kule Tarime, na hapa bwana kuna video ambazo zimeweza kupostiwa na record label ya WCB Wasafi, na mimi nikasema si mbaya, wacha ni wasogezee wana 2GETHER tuweze kuziona hizo video kwa pamoja, jinsi ambavyo jamaa amefika na amepokelewaje.
Karibu sana. At last. Sasa fahamu jambo. Naona umeamua kumbeba mwenyewe. Sawa, karibu sana. Karibu ndio nyumbani hapa. Nimekuwa hapa for more than 30 years. Yeah. Hawa wazee wangu ndio mwenyekiti wetu wa mila kimila hapa. Na huyu katibu, huyu mzee huyo.
Karibu, karibu, karibu. Karibu sana.
Wazee wangu hao wamesema waje wakusalimia,
Karibu Mwanga sasa.
wakusemee mate kama wazee wa
Karibu sana.
Tata Mangana sema mbuya wakusalimia. Salimia tata, salimia tata. Tata. Mwambie Joyce bwana, wananiambia tata.
Wazee wote tunasema tata.
Huyo ndio diwani wetu hapa,
Unasema tata.
mkurugenzi wa wilaya. Yeah.
Mimi nimesema akili niko sawa.
Hivi wewe si wa Kigoma?
Wote.
Eh.
Kigoma. Mwidiwe. Mwidiwe.
Hao vijana wake amekuja nao. Sasa nyinyi wazee mnataka kumwambia nini huyu? Wakupe baraka za
Kata ya Komaswa, wilaya ya Tarime, tarafa ya Inano. Sisi ni wazee wa Bukenye. Tuna kwa heshima kubwa na mheshimiwa alituambia tukaribisha kwamba njoo mpokee kijana wangu, na sisi tukaona vijana ndio tunataka walete maendeleo kwenye taifa hili. Tunakupokea kwa mikono miwili, karibu sana. Leo kuanzia leo tunakupa uzee wa kimila. Tunataka kusimika kama mzee wa kimila wa Bukenye. Unaonaje? Usijione kwamba ni kijana. Si umeshazaa tayari. Okay. Haya, naomba hebu turudi nyuma kidogo jamani. Naomba mwenyekiti akukabidhi fimbo ya uzee. Atamua simu.
Amuka
Naomba mwenyekiti amkabidhi fimbo ya uzee. Mkabidhi mzee mwenyekiti.
Sasa nakukabidhi ya usehe.
Wewe
Sasa umekuwa mzee wa mila Bukenye.
Bukenye. Wewe unakuja siku ya tukikuhitaji, unakuja kukaa kwenye kikao chetu. Tunatengeneza mambo ya maendeleo.
Na uchaumu.
Haya, sasa tunaendelea. Tunaomba tukufishe sasa utambulisho wa Kikohi. Karibu sana. Zemariche mfunika.